Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Mm.
Mpaka tunafika Rylands, Mr. Seif Home.
Mm. Mm.
Kufika kule mimi mwenyewe nikaingia nikaanza kufua vinguo za kafua fua uani, nikafua fua fresh pale.
Nguo zako. Mm.
Nikatoka kwanza. Kenda zangu dukani.
Mm.
Nimwambia natoka nenda dukani, lakini nikawa sikwenda dukani.
Mm.
Nikaenda kuna mtaa unaitwa Dorini Road, nikaenda kuwatembelea wabongo.
Dorini Road.
Dorini Road, nikaenda nikawatembelea wabongo huko.
Mm.
Kama masaa lisali moja na nusu nikatoka tena nikaenda Habibia, mtaa mwingine unaitwa Habibia Masjidi.
Mm.
Nikaenda kumtembelea rafiki yangu mmoja huyo anaitwa Chitanda, Isa Chitanda huyo. Mpaka leo yupo Cape Town.
Mm. Kitanda.
Isa Chitanda. Nikaenda kumtembelea huko.
Mhm.
Salimiana nini. Huyo nikageuza nikarudi zangu nyumbani.
Eh.
Nikapitia supermarket ile Highlight, nikanunua vitu ninavyovitaka.
Mm.
Narudi nyumbani, nafika nyumbani tunaenda nachukuliwa na mwanae, anampeleka airport.
Mm.
Anambia, "Abdul, I'm going now. What do you want to say?" Nikasema, nikamwambia, "Mr. Lee, I don't ever say. What can I say, man? But what I say, you must go for the peace and to coming back in your home. Allah blessing you." Anambia, "Salamu alaikum." Huyo anaondoka na mwanae. Nikaingia zangu ndani. Lakini mimi kila nikiingia ndani kule nikikaa peke yangu. Mwalimu Sefu na TV lakini sina shughuli nayo. Na TV na yani na vinini vyote ving'amuzi vyote vimechomekwa ndani kule.
Uiangalie
Lakini mimi nikija mle ndani mimi ni unga tu TV wala sina story nayo.
mwanzo mwisho.
Sina story nayo mpaka naisahau kama yafanya kazi. Naona kama haifanyi kazi. Kaingia ndani mule. Kakanga tu vijimayai nikala. Kapitwa na bonge la usingizi. Bonge la usingizi mpaka nakuja kushtuka saa mbili mbili sijui saa 3 usiku. Nikaamka nikatoka uani nikazunguka mpaka nje nini. Nikarudi zangu ndani. Sema usiku sasa toka na nimeshajiahidi mimi navuta kete mbili asubuhi mbili.
Jioni.
Na sasa hivi ishafika usiku, leo nishaongeza muda. Manake unga kama leo mi tutavuta leo saa 2 jioni, saa 2 usiku.
Mm. Mm. Mm.
Basi kesho ikifika ile saa 2 usiku tu unaanza kukuuma.
Kama kengele inalia vile. Alamu yani.
Yani ile ile saa 2 usiku ulovuta jana na muda ule unataka ile ile saa 2 usiku.
Mm. Uvute
Basi mimi ile siku ile nikavuta ile saa 2 usiku nikajisikia fresh tu. Nikatulia ndani nikatoka nje nikavuta sigara. Nikakaa sana nje pale nje. Mpaka mwanae yule Abdul Kadir yule akatoka nje. "Abdul, I see today you sit long time outside here." Nikamwambia, "Ah, why you sit outside?" Naambia nataka nione watu wakipita pita tu hivi, naona nje kumechangamka kuliko ndani.
ndani
Sina bwana akaingia ndani, mwe kuingia ndani akatoka na Coca-Cola mbili. Tukawa tumekaa nje pale tunakunywa.
kama five.
Tukawa tunakunywa pale nje. Tukawa tunakunywa. Ndo sasa siku hiyo ananipa story, "Abdul, mimi nimekaa Uingereza miaka 3 nasomea pilot. You see, before your father, you meet your father, me I'm not in here, man. I was in England. I was in England. So now I'm coming here. I will be here just 6 months, and then I'm going to working. I think I'm going to work in England." Sasa kutoka nje akaja na simu ile ananionyesha watu wanaosoma nao chuo, sijui alikuwa anasoma nini.
Mm.
Lakini tabia alizokuwa nazo yeye sio zile za Kihindi kama familia ya
Soba saa nje.
Hakuwa na tabia zile. Basi tulikaa pale nje mpaka saa 4 usiku. Nikamwambia Abdul Kadir, let's go inside man. Basi akaingia mlango wa mbele, mimi nikaingia zangu mlango wa nyuma, nikaenda zangu ndani kule kupumzika. Kufika ndani kule nikasema leo hapa mimi sivuti tena unga mpaka kesho.
Kesho.
Sasa nikajiingiza kitandani tena.
Kalala.
Hapo naamka, yani navuta sigara usiku, naamka usiku navuta sigara. Kalala mpaka asubuhi. Asubuhi saa 11 nikatengeneza unga nikavuta. 12 mimi niko dukani. Haja kuja mtu yoyote, niko dukani.
Dukani.
Kazunguka sana huko Pizza Time sijui wapi, nikazunguka zunguka sana, kuna guest village sijui nini huko, nikatembea tembea. Nikarudi dukani, ndo naona watu wengine wanakuja hapa. Wakaja watu wote, mara namuona mkewe Mr. Lee naye. So mbali hapa sijui na hapo, tunaona kazunguka hivi barabarani, kaja na gari pale kapaki. Ambia Abdul, open the door. Kachukua funguo ile, nikaanza kufungua kufuli kufuli yale, nikafungua mlango. Nilipofungua mlango, mwanamke kaingia, akabonyeza alamu zake, mlango iko wazi. Watu wote wanaokuja pale dukani akasema, Abdul today uko hapa? Abdul leo uko hapa? Wanawake kibao, watoto wazuri wazuri, Maalim Seif, watoto wazuri wanapendeza, watoto wazuri huo kibao madukani, lakini unga una habari hata na mmoja,
Uko na nyota basi. Una mpango naye.
hata mmoja una mpango naye Maalim Seif. Wanafurahi nini, wanaongea wenyewe Maafrikansi, umeona wana raha ile mbaya. Jua wanawake wa kikaladi malaya sio mchezo Maalim Seif.
Mm.
Wanawake wa kikaladi malaya vibaya sana. Wanaongea, wanaona raha ndani, wakaongea sana. Mke wa Mr. Lee kanyamaza kimya, anawasikia kila wanachoongea. Kanyamaza kimya, si unajua utamaduni wake yeye Muhindi.
Mm.
Kimya akatulia, anawasikiliza tu. Na mimi nikishafika dukani tu sina story na mtu tena Manisefu.
Mm.
Yaani nikishafika dukani tu nimemaliza story.
Wewe ni kazi tu.
Yaani hapo naweza mpaka jioni nikaondoka sijaongea na mtu hata mmoja.
Mm.
Sababu jicho lote la yule wenye duka wananiangalia mimi.
Wewe.
Ina maana nikizoeana na mtu tu nje na pale yani, naweza kaona huyu anafanya mipango ya kuiba humu dukani. Kwa sababu huyu anajua humu dukani kila kuli.
Mm. Kulivo.
Umeona?
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Sasa nakataa ile contact na mtu yeyote.
Yoyote.
Basi mpaka wale watoto wa kike Maalim Seif wananiona mimi kama nuksi. Wanaona da, huyu jamaa huyu mbona kaletwa huku?
Mm.
Na huyu alikuwa anaenda lenda hii Mitchells Plain, enda down nini Blue Town down huko, mbona kaletwa huku? Mpaka yule pale tiling machine yule anayechukua hela yule anamuuliza mke wa Mr.
Mm.
Lee, why are Abdul coming in the shop here? Anaambia Mr. Lee is not here, that's why Abdul coming back here. Okay, not Mr. Lee, Abdul coming here. Yeah. Okay, I hear him. Yaani vile kuongea vile tu nikajua hawa wanapokuwa jioni hawa wana vitu wanajipeki.
Mm. Wananisema. Mm.
Yaani vile wakitoka vile kuna vitu wanajipeki alafu ndo wanatoka.
Mm. Pek.
Lakini kutokana wameniona mimi niko pale sasa, ina maana ya kujipeki itakuwa hawawezi tena.
Hawezi kuiba.
Kwa sababu mimi sitoki dukani mpaka watu wote wametoka. Mimi ndo wa mwisho.
Ndio atoke naye wa mwisho. Mm.
Na sasa kwa muda ule yani wao hawana muda tena wa kuingia store.
Mm.
Nikishakuwa bwana tunafunga duka limeshafungwa nini, kila mtu achukua pochi yake pale imewekwa, achukua toka nje, achukua toka nje.
Kwa hiyo mda store hawana.
Hawawezi kwenda tena kwa sababu ukienda kule utakwenda jipeki vipi wakati mimi nipo?
Mm.
Yaani ukiingia store mimi nitakuja nitakuangalia store nini, labda uende chooni. Ukienda chooni huko utaenda kujisaidia.
Basi na ndio maana alikuwa anauliza kuuliza vile tu, nikajua hawa hapa napokuwa siko mimi, hawa wanajipigilia. Sio toki kaladi wajanja wezi.
Aipigilia.
Kuna vitu kibao Maalim Seif humo, kuna vikombe vizuri, yani kuna vitu kibao vizuri vizuri. Yani leo aweza akajipigilia sahani mbili tatu akatoka nazo. Kesho tena unaona hivi? Na wale watu matajiri sasa. Ndio ukifanya hivyo sio kwamba utawaangusha, lakini itakuwa hawapati kile wanachokitarajia.
Kihitaji.
Nikaona hawa wanakuwa wezi hawa. Kaona ngoja tuone hizo siku tatu hawa, ngoja nitawaona, ngoja niwanyooshe siku hizi tatu hizi. Basi ikawa mle ndani nasafisha kote kuko kusafi, yani haingii mtu mwingine kule store.
Mm.
Alafu pale dukani mimi ndo nazunguka huku mwisho katika nini ya mwisho ile, ya mwisho, ina maana ile mistari mitatu yote ile.
Safe shelf zile.
Mimi nikiwa huku mwisho, nikija hapa naona mstari huu, nikikaa hapa mstari huu wa katikati naona, nikisogea hivi naona mstari wa mwisho.
Mm.
Sasa kila alipokaa mtu yani hawezi akajipekia pale dukani. Lazima pale ataangalia kitu, akitaka kujipekia ataenda store.
Ndio.
Nikaona haya, ngojea hizi siku tatu niende nao sawa. Nikawa hamna kucheka na mtu ile siku tatu. Mpaka anamuita shangazi Maimuna, why Abdul is so serious? Maimuna anaambia, ask Abdul, why is it serious? Na mtoto mmoja alikuwa anaitwa Mariam anakuja ananiuliza, Abdul, why you are so serious Abdul, my brother? Why, oh, you are serious, of course Mr. Lee is not here. Nikamwambia, yeah, of course my uncle is not around. I don't know where they are in Pretoria, what is going to happen to him.
Mm.
Anabaki anacheka, hey, really is Mr. Lee is your uncle? Naambia, yeah, it's my uncle. You don't know.
Mm.
Ask his wife who is going to tell you. Oh, muulizeni mkewe atawaambia.
Mzee mke wake.
Wenyewe wanabaki wanacheka ile mbaya. Mchana naambia keshi ya yule pale. Ni jela kula hapa. How much Abdul I can give you? 100 rand. 100 rand? You eat 100 rand? Naambia, yeah. You eat a lot of money, Abdul. Naambia, well, don't worry about the lot of money. Ask wife of Mr. Lee. Naambia, me, I don't ask him. Naambia, okay, give me. Ananipa ile 100 rand na 100 ile alafu anaandika.
Mm.
Nimempa Abdul 100 rand, anatumbukiza mle kwenye hela. Tumbukiza kwenye hela, mimi nachukua ile hela, huyo nakwenda zangu take away. Aya, nani naenda kula ina randi 20 tu, shilingi randi 25, hela nyingine natia mfukoni. Narudi zangu dukani. Alafu yeye pale kwenye telling machine ndo namtolea macho ile mbaya. Maanake ukimwacha tu atoe risiti. Watoto wa kikaladi walivyo. Yaani natural yao, yani waizi, yani wako
Wana bright sana akili.
ndivyo walivyo yani. Hawataki kulemaa watoto wa kikaladi. Mkosa ujue kalemaa sana lakini sio kaladi. Kaladi hajalemaa. Ndio maana Mkosa anamuogopa sana kaladi.
Mm.
Na ndio maana Mkosa kaladi akileta masiara Mkosa sasa hivi anamuua. Anaambia wewe the children of Bura. Yaani wewe ni mtoto wa kaburu.
Kaburi. Mm.
Dakika hiyo amwiki amkosa mwachi amwachi. Akileta dharau kaladi, amkosa sasa hivi anampiga mjugu.
Mm.
Anaambia huyu mtoto wa kaburu. Yaani sasa inakuwa zile hasira za wakosa za kunyanyaswa na makaburu, Wanawaangushia nani? Makaladi.
Mm.
Lakini kaladi ninavyompenda mimi, yaani ni mtu sana anaongea sana mpaka akasirike kisawasawa ndo anatoa bunduki.
Kuongea.
Lakini Mkosa mjinga mji.
Mjinga dakika moja tu.
Yaani unaweza ukaongea naye kidogo tu eti kishakasirika na kishatoa bunduki. Basi mambo ya siku ile nikachukua hela nikaenda zangu nikanunua nikarudi pale dukani. Kakaa mpaka jioni. Tukafunga duka. Sasa ule muda tunafunga duka nawaangalia wale watoto wa kike wako kama watano hivi.
Mm. Mm.
Yaani wamekaa, yaani vile walivyokaa Maalim Seif, yani kama mjanja. Unajua hao walikuwa wanaiba, yaani wamekaa wamenyong'onyea, wanaona da huyu mtu mweusi ndo anatufanya sisi hatuibi hapa.
Na aibu. Wamenyong'onyea yani. Mm.
Yaani wananyong'onyea alafu wananiangalia machoni yani.
Yaani kama kuna shati anatembea chini kwa chini yani.
Yani kama wewe ndo unatufanya sisi tusifanye mambo yetu.
Mm.
Basi ile kufunga tu duka wanaagana na ule mke wa Mr. Lee, mimi nishaondoka nimeenda zangu highlight huko. Kenda zangu highlight kule na kutoa bongo wanaoendesha vitoroli kama vile vya kwako pale.
Mtoroli. Mm.
Wengine vina matairi hivyo wanavyoviendesha pale, nenda nakutana nao wale wabongo. Piga piga story pale, ukapiga story mpaka saa moja moja kasoro. Mimi narudi zangu nyumbani. Sio mbali tu, nikipita hapo napita Guestville Masjidi, huyo naingia mtaani.
Mtaani.
Nenda zangu home. Ingia ndani siku ile Aunty Maimuna ananiambia, "Abdul, today, tomorrow, these 4 days you mustn't cook inside. When we will cook, we're going to bring food for you." Yani mimi nisipike kule ndani kwangu.
Mm.
Watakachopika wataniletee, atatumwa mfanyakazi aniletee. Mimi sina story Maalim Seif. Nikifika kule na